Nije niache. Mimi bana kweli bana, msema ukweli mpenzi wa Mungu. Sasa mnacheka nini sasa?
Arsenal wanakutesa.
Inanitesaje sasa? Initesi, sasa ndio chaguo langu. Si ndio nishapenda. Sio kwamba inanitesa. Yaani mimi Arsenal ni timu yangu. Naipenda. Kutoka ndani ya moyo. Mara mwisho tumecheza ile 2004 sijui nusu finali na Barcelona. Ya klabu bingwa ndio hivyo basi. Sijui tutakuja kurudi sijui, ila tutarudi tu kwa sababu sasa hivi tuna kocha mzuri. Arteta mimi najua namuona matokeo mengine haya tu ya katikati ndio ametuvuruga vuruga. So achana nayo kwanza kidogo basi. Arsenal kwanza tuzungumzie mambo ya Ulaya hapa. Hapa tunaongelea mambo ya Yanga.
Bwana Daudi, nimemsikia mwenzako huyu.
Nimemsikia. Unajua labda tu najua ndugu yangu anapenda timu mbovu ya Arsenal kwa kule Uingereza. Mimi napenda Manchester United. Na niseme tu nimwambie na ndugu yangu kule anapenda Chelsea. Tuseme kwamba Arsenal imeanzishwa mwaka 1884 lakini mpaka leo hii haijawahi kucheza kombe la UEFA. Na haijawahi kuchukua kombe la UEFA. Imezidiwa hata na Chelsea ambayo timu imeanzishwa mwaka 1977 juzi tu imechukua kombe la UEFA.
Bwana basi
Kwa hiyo tukirudi kwenye timu yetu, timu pendwa duniani ambapo ni Young Africans Sports Club, tuseme Yanga haifungiki mwaka huu.
Hayo hapo kaka umenikosha hapo sasa sawa.
Yanga haifungiki kweli msimu huu. Amini msiamini.
Hapo hapo.
Yaani hapa amini msiamini.
Amina.
Sisi tupewe yeyote yule.
Amina.
Yeyote yule muda wowote ule. Yanga tunapata ushindi tutapokuwa tunacheza naye.
Kwa hiyo Simba unadhani mwaka huu wenyewe hawasumbui sana yani?
Simba hatutishi.
Kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye mashindano haya.
Yaani Simba nakwambia hivi brother, Simba hatutishi hata tone. Yaani wale hawa, yani wafanye wafanyavyo. Tena refa ikiwezekana awe Ahmed Ally awe ndo mwamuzi wa kati. Hiyo mechi yani Ahmed Ally ndo awe refa apulize filimbi pale katikati.
Yaani unasema kwamba Ahmed Ally refa.
Lezimeni, malezimeni wale Mzee Magoli awe line 1, sawa? Matola awe line 2. Sawa bwana. Kamisa amchukue Mo Dewji akae pale mezani awe mwamuzi wa mezani. Bado Yanga tutamfunga Simba. Hiyo muamini msiamini, tunamfunga tarehe 30. Naona tunamfunga tarehe 30 na tutakuja kumfunga katika mashindano haya hapa endapo atafanikiwa kuvuka katika mechi atapokutana na Pamba. Amini msiamini, Simba mwaka huu hamna kitu blaza.
Unavyoona sasa hivi unadhani wanaweza kutoboa mbele ya Pamba?
Unajua Simba watabiliki, Simba kama Wamasai sasa hivi, kwa sababu Masai unaweza kumdhamini, ukimdhamini polisi anajua kesi imeisha, hawezi akarudi tena kwa ajili ya kwenda mahakamani. Kwa kwamba muda mwingine lazima unajua busara nayo itumike, wale hawaeleweki, yani hawaeleweki eleweki kweli. Yani kuna kipindi maji yanajaa, kuna kipindi maji yanatoka. Wenyewe mmeona juzi hapa alikuwa anasifiwa hapa. Wamevuka, umeona kilichotokea Tanga kule. Tanga kule kimetokea kilichotokea, umeona kama sio Juma Mgunda Simba singepata ushindi, ambako kocha ameshindwa kufanya sabu baada ya kuona timu iko pungufu, aache kufanya sabu, aingie beki kwa ajili ya kuzuia bado dakika mbili kumaliza mpira, yeye akaamua aache ili mradi Simba apate ushindi, na wenyewe mmeona pale kilichotokea. Sasa Simba wakazani na Moshi nako sawa na Tanga. Tanga nyumba mganga, nyumba wenyewe mnajua, mtamalizia kwa comment hapo. Tofauti na kule Arusha. Arusha kule wale wana akili. Unaona, sio kwamba nawafagilia Wachaga au watu wa Moshi kule Arusha kwamba mimi ni Mchaga, mimi ni Mngoni. Wale jamaa wana akili. Tukizungumzia watu ambao asilimia kubwa wamekuwa mara nyingi wamekuwa na akili nzuri darasani, Wachaga na watu wa Bukoba na watu wa mkoa wa Ruvuma ambao ni Wangoni. Na hata shuleni ukiona shule ambayo hakuna Mchaga anasomesha mwanae au Muhaya au Mngoni kwenye hiyo shule, usipeleke mwanao, ujue hapo shule hamna. Ndio hivyo jinsi ilivyo.
Bwana Simba unavyotazama, hivi unahakika kwamba kunaweza kuwa na Simba mbili, kwa maana kwamba Simba ya kimataifa na Simba ya ligi kuu ya Tanzania na ligi nyingine za hapa ndogo ndogo? Kwa maana kwamba wanasema Simba ikicheza na timu za nje inajituma zaidi kuliko timu za hapa. Nadhani wewe kwa unavyoona Simba ina timu mbili ambazo zina, yani timu mbili ndani ya timu moja.
Hakuna timu mbili, Simba ni ile ile moja, isipokuwa tu kwamba wanapocheza mashindano yale ya kimataifa utofauti wake wanachokifanya wale ndugu zetu wale ni watu wa mipango mipango sana. Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, safari hii imekuja VAR, Simba pale ndo basi tena, kwa sababu ile kama leo matukio kama yale ambayo walikuwa wanafanya ambao wenyewe wamezoea kubebwa, safari hii itakuwa hakuna. Mliona hapa Berkane alichofanyiwa hapa mpaka vurugu ikawa inafanyika. Ukija kuangalia ile ingekuwa VAR ingekuwa imefungwa toka kipindi kile, Simba alikuwa tayari pale katika ule mchezo alikuwa anapotea kabisa. Tuseme kwamba Simba imebaki ile ile moja, Hakuna Simba wawili, Simba ni yule yule tu, Simba kibogoyo ambaye Simba hajui kuwinda sasa hivi.
Bana sana sana.
Asante.
Kigeregere.
Naam.
Bana, tuseme kwanza Watanzania kama alikumisi fulani hivi, kwa maana kwamba tangu kuna matatizo alikupata na hatimaye umerejea. Hebu wasalimie kidogo kwa namna ambavyo wewe unafanya siku zote.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nawapenda wananchi, nawapenda Watanzania, nawapenda wanadunia, nawapenda wachezaji wangu wa Young Africans pamoja. Niseme big up sana kwa udhamini wetu GSM. Asante sana kwa jicho ulilojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwatizama, kuona mpaka kwenye mioyo yetu sisi mashabiki tunataka nini msimu huu.
Geita Gold wakawatoa jasho ndani ya dakika 90. Mchezo unadhani ulikuwa aina gani kwako?
Unajua sema Yanga inavyopata raha sasa hivi, yani hata ukicheka hivi mtu unaonekana kama labda dharau fulani, kumbe sio dharau. Yani ni raha tu, yani tumezoea ni raha. Geita Gold unaweza kusema ametutoaje sijui jasho. Ni Kiswahili ambacho kinaweza kutumika kutokana na aina ya matokeo jinsi tulivyopata. Hii ilikuwa ni robo finali. Basi na yenyewe niseme itoshe tu kusema kwamba imechezwa kihadhi ya kirobo finali, robo finali. Mpira sio ngumi. Mpira sio kwamba tunaingia kwenye masumbu tu KO nje, hapana. Mpira unaangalia na hadhi ya mashindano yenyewe. Tupo katika hatua robo finali. Wewe unafikiri wale wao wamekuja kujaje? Sisi tunamuomba Mungu na wao wanamuomba Mungu ili waweze kuandika historia. Maana sisi tunataka kuandika historia, kubeba ubingwa bila kupoteza na kumpiga tena na mtani ambao tushazoea. Sawa, yani tubebe ubingwa, tuandike historia kulileta kombe la klabu bingwa Afrika hapa Tanzania. Wenzetu wanawaza kuifunga Yanga ili naye andike historia. Kwa hiyo ndio hivyo tunatofautiana. Kupata yale matokeo ndio ilikuwa ni hadhi ya robo finali, nao mchezo nao umepewa heshima yake. Na pia Yanga ukumbuke wewe unacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Sio unacheza na mtu unalipiga sijui goli 7, 5, sijui 8. Hii ni robo finali. Na yule ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba Yanga anavuka hatua hii basi. Sio masuala eti anashindaje sijui nini, apige sijui haraka haraka tu goli ngame watu nje. Sometimes mnatoa kiingilio, mnapotoa kiingilio basi mkifaidi, unaona. Kwa hiyo Yanga wachezaji wetu wameamua kutufanya mashabiki tufaidi kiingilio chetu bwana. Tumeshuhudia dakika 90 zimeisha mpaka matuta. Tunashukuru Mungu, niwashukuru pia wachezaji wangu wanacheza kwa kweli, wanajituma sana. Yaani shabiki yoyote atakayekaa kinyonge juu ya Yanga yetu.